Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nimekosea. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini, mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na nikujuze tu kwamba simulizi hii hapa YouTube tuko episode ya 6 leo, lakini kwenye application ya SMX app imekwisha yote mpaka sehemu ya 10. Utaipata yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 10 kwenye application hiyo. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 5 tulipoishia, tuliishia pale ambapo kupotea kwa Kevin ndiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya kifo cha Neema, kifo cha mfanyakazi Tabu, kifo cha babake na Neema, lakini pia kifo cha mama yake na Neema pia. Vyote hivyo sababu kubwa ni kupotea kwa Kevin. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 6, tunazidi kusonga mbele na mimi naitwa Felix. Mama Kevin mara baada ya kutoka nyumbani kwake, break yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni nje ya nyumba ya mama yake na babake na Neema. Alisimama nje ya nyumba hiyo akawa anashangaa utepe uliozungushiwa nyumba hiyo akionyesha kwamba kulikuwa na zuio la polisi. Akaisha kuguna tu na huku alikuwa anatafuta tafuta mtu wa kumuuliza kuhusiana na utepe ule. Macho yake yaligonga ng'ambo ya barabara ya mtaa mkabala na nyumba hiyo kulipokuwa na genge la matunda, na huko pia kulikuwa na baadhi ya watu wachache wakionekana kujadili jambo hivi. Akazipiga hatua zake za haraka haraka kuvuka barabara kuelekea kule kulikokuwa na hilo genge. Wale watu waliokuwa wakijadili jambo wakaacha na kubaki tu wameagandisha macho yao wakimtazama Mama Kevin ambaye huyu alikuwa anazipiga hatua kusogelea upande wao. Mama Kevin mara baada ya kupambana na mchanga mwingi barabarani alifanikiwa kuwafikia. Habari zenu jamani. Salama tu nesi, karibu. Mama Kevin mara baada ya kauli hiyo kutoka kwa wale watu ambao ni wanaume waliokuwa mahali hapo, akapindisha kichwa chake chini kujitazama. Ndipo alipotambua kwamba kumbe bado alikuwa katika sare za kazi za kule kule hospitali kule. Akanyanyua uso wake na huku alikuwa anaacha tabasamu tu. Samahani ne jamani, eti wenyewe katika nyumba ile wapo wapi? Aliuliza vile na huku alikuwa anaonyesha kwa kidole nyumba ya mama na baba Neema. Walibaki kimya tu wakiwa wanatazamana na huku kila mmoja alikuwa anaogopa kuzungumza. Ndipo mmoja aliyekuwa ndani ya genge alianza kuzungumza. Samahani dada, kwani kwenye nyumba ile wao ni nani zako wewe? Mama Neema ni rafiki yangu mkubwa tu, alizungumza vile Mama Kevin, na huku alikuwa anamtazama kwa wasiwasi kweli kweli. Na mjawasiliana leo? Mama Kevin alitikisa kichwa kukubali kuonyesha kwamba ni kweli hakuwa amewasiliana nao leo, na kisha kaongeza na swali zaidi. Kwani kuna tatizo? Da. Bwana, hapa hata tuelewe kabisa, maana walikuja mapolisi humu wakiwa na huyo mzee mwenyewe kipindi mimi niko hapa hapa. Lakini baadaye yule mzee akaondoka kule ambapo alikuwa ametokea askari, akawaacha askari wakizama ndani mwake humo. Lakini baadaye tukaona maiti mbili zinatolewa humo ndani humo. Hivi ni mbili au tatu? Mwingine akadakia vile. Ni tatu zile maiti tatu. Tatu? Maiti tatu? Mama Kevin aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Ndiyo, ni maiti. Maiti ya nani na nani tena jamani? Safari aliuliza vile na huko mapigo ya moyo wake alikuwa anaenda kasi kweli kweli. Hatujajua ni maiti zake na nani, lakini tunahisi ni mama mwenye nyumba, kale kabinti kake kanakosoma na dada wa kazi. Lakini tunahisi tu, hatuna uhakika. Mwingine akadakia vile kwa kuzungumza kwa msisitizo na huku alikuwa anasababisha wenzake wacheke hivi. Mungu wangu, itakuwaje sasa? Alizungumza pale Mama Kevin na huku alikuwa anaonyesha kuchanganyikiwa zaidi sambamba na kujitikisa tikisa mithili ya mtu aliyekuwa amebanwa na haja ndogo hivi. Maiti ziko hospitali nadhani. Mmoja alizungumza vile. Mama Kevin hakutaka kabisa hata kuendelea kusikiliza maneno ya wanaume wale, akazipiga hatua kuondoka bila hata kuaga. Pole dada, Alisukumiwa tu pole hiyo ambayo kwake haikuwa na maana kabisa muda ule. Akazipiga hatua kuondoka akiwa upande ule ule wa genge hilo. Alipofika usawa wa nyumba ile alisimama. Alisimama na huku alikuwa anaikodolea macho tu. Sasa jamani, mimi nitapajuaje kule? Alijisemea vile peke yake kama chizi, na huku alikuwa anaishikisha mikono yake kichwani na kuitua. Yani ilikuwa ni mara aishikishe kichwani, mara airudishe, mara kiunoni, mara airudishe tena kichwani. Basi ilikuwa ni mradi tu aonyeshe ni namna gani alivyokuwa amepagawa na taarifa zile. Vitabu atakuwa amekufa kweli jamani? Sasa itakuwaje?
Nani atanipeleka tena kwa yule babu Kakonko? Alijisemea vile kwa sauti iliyokuwa inaonyesha wazi kupagawa kweli kweli. Yule babu anaitwa nani yule? Nishamsahau hata jina lake yani. Alijigandisha vile akiwa anajaribu kulitafakari jina la babu ambaye alishawahi kupelekwa na Tabu kisirisiri. Anaitwa nani yule? Alizungumza vile na huku alikuwa anajipigisha pigisha miguu yake ardhini, na huku uso wake alikuwa ameutengenezea pozi fulani hivi la kutaka kulia. Akajituliza. Kuna kumbukumbu zilimjia kichwani mwake naye akatulia kidogo kuziruhusu kumbukumbu hizo. Anaitwa mzee nini vile? Huyo mzee ni fundi mno ninavyokuambia. Bwana huyo mume atatulia tu. Anaitwa Babu Bondoki. Ni Mkongo huyo, ni hatari kweli kweli nakwambia, anapatikana huko Kakonko huko. Ukiwa tayari niambie tu nikupeleke. Ehe, Bondeki. Alizungumza vile kwa nguvu na huku alikuwa anaisha tabasamu pana kinywani mwake. Ilikuwa ni mara baada ya kuikumbuka kauli ile kutokea kinywani mwa Tabu siku ambayo alikuwa anazungumza naye. Ilikuwa ni baada ya ile siku ya awali kuikata mada aliyokuwa ameanzisha ya kuhusu sihiri. Ilikuwa ni pale Frank alipoingilia mazungumzo pale hospitali. Hapa sina muda wa kupoteza kabisa. Ni lazima nirudi kule kule kwa babu kule. Alizungumza vile na huku alikuwa anazianza kuzipiga hatua zake za haraka haraka kuondoka katika eneo hilo. Ngoja kwanza nikatoe pesa benki nipate pesa kunipeleka huko sasa. Japo sina kadi hapa, nitatolea dirishani tu. Alijiwazia vile na huku alikuwa anaendelea kuzipiga hatua zile. Wale wanaume pale gengeni walibaki wakiwa wanamtazama tu na huku alikuwa anamjadili kwa hisia tofauti tofauti. Wapo walioamini ni nesi aliyezipokea maiti hizo amekuja tu kuchunguza jambo, lakini wengine walikuwa wanaamini kwamba huenda alikuwa ni mpelelezi aliyekuwa ameletwa kuchunguza mtaani pale. Taarifa za kifo cha Baba Neema pamoja na familia yake yote akiwepo dada wa kazi zilisambaa sana kila kona mtaani pale, na hatimaye kuwafikia ndugu ambao walikuwa wakiishi ndani na nje ya wilaya hiyo ya Kigoma mjini. Walifanikiwa kuzichukua maiti zile kuendelea na taratibu nyingine za mazishi. Hata maiti ya Tabu pia nayo ilichukuliwa na kusafirishwa kwenda kwao huko Kakonko huko. Mama Kevin alifanikiwa kutoa kiasi cha pesa kwenye akaunti yake ya benki na kuianza safari kuelekea stendi tayari kwa kuchukua gari ya kumpeleka Kakonko. Lakini alipokuwa njiani alikumbuka kwamba gari yake alikuwa ameiacha kwa mlinzi pale hospitali. Ndipo wazo la kuifuata gari hiyo likamjia, na kuhusu mavazi ambayo alikuwa ameyavaa hakuwa kabisa na wazo la kubadilisha, kwa sababu alikuwa na hofia akienda nyumbani angeweza kufungiwa kule na mauzauza yale na asitoke kabisa. Akasimamisha bajaji na kuamuru impeleke hospitali. Dakika chache baadaye alikuwa nje ya geti la hospitali ya Maweni Mwanga. Akatoa kiasi cha pesa ambacho alikuwa anahitajika na dereva bajaji na kumpatia. Akashuka na kuanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuzama ndani. Kesi yake ya kutembea ilikuwa imeisha getini kwa mlinzi. Mugambo, Mugambo, akaita vile huku akiwa anasimama kwenye kijumba cha kupumzikia mlinzi huyo. Mugabo pitipiti ni hela mwana wa Kinshasa. Niambie madam. Mlinzi aliitikia vile kwa tambo na huku alikuwa anajitua kwenye kijumba hicho na kusogea mlangoni alipokuwa amesimama mama Kevin. Habari yako? Salama tu madam. Gari yangu fundi alishakuja tayari? Aliuliza vile na huku alikuwa anageuza uso wake kutazama kule ambapo ilikuwa imeegeshwa gari yake. Ameshaitibu tayari. Pale mwanzo unapita hapa upo kibati kweli kweli, nasema nimuite achukue gari yake. Hata kusikia hukusikia kabisa nafikiri. Yaani ilikuwa na mambo yangu kichwani muda ule, naomba ufunguo basi. Yule mlinzi mwenye jina la Mugabo akarejea ndani na kisha alipotoka tena alikuwa na ufunguo kwenye mkono wake wa kuume. Alimpatia mama Kevin ufunguo ule. Mama Kevin akaupokea na kisha kuzianza hatua kulielekea gari hilo, na huku alikuwa anamwachia nyama zake zilizojaa nyuma Mugabo ambaye huyu alikuwa anamkodolea macho tu. Mugabo akajikuta akiwa anatikisa kichwa chake tu. Wakubwa wanafaidi. Yaani sijui kabisa lini na mimi ninaweza kumiliki ngoma kali kama hizi. Ama ndo watoto wazuri nibaki kuwaita mashemeji tu. Alijisemea vile Mugabo, na huku alikuwa anaendelea tu kuosha macho yake kwa kutazama mzigo ule ulivyokuwa ukijimenya wenyewe. Mama Kevin alizidi kuzipiga hatua kulisogelea gari hilo na hatimaye kulifikia. Alifungua mlango wa upande wa kushoto, alizama ndani humo, lakini alipokuwa ndani humo alikumbuka kwamba nguo zake alizofika nazo kazini kabla ya kubadilisha zilikuwa katika chumba cha kubadilisha nguo. Ndipo alishuka upesi na kufunga mlango, akaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kukielekea chumba cha kubadilisha nguo mle ndani. Akiwa anakaribia kugusa mlango wa chumba hicho, kuna sauti ilipenya ndani ya masikio yake ikitaja jina lake. Alisimama mlangoni pale na huku tayari mkono wake ulikuwa umegusa kitasa cha mlango ule.
Akaunyanyua uso wake na kutazama pembeni kidogo ya mlango ule kulipokuwa na nesi mwenzake ambaye alikuwa anazungumza na mtu mwingine mwenye mavazi yasiyokuwa ya sare za hospitali hiyo, mavazi ambayo yalionyesha kabisa kwamba mtu huyo hakuwa wa eneo hilo la mjini. Yalikuwa ni mavazi yaliyopauka huku chini yakionogeshwa kwa kanda mbili zilizokuwa zimejaa vumbi kweli kweli. Sijajua kakangu, labda uende kwa mganga mkuu anaweza kukuambia ni wapi alipo. Yule nesi alizungumza vile na huku alikuwa anamwacha kaka huyo na kumpita. Mama Kevin aligairisha zoezi la kufungua mlango na akajivuta kusogelea pale ambapo alikuwa amebaki yule kaka ambaye alikuwa anaonekana kuwa na uhitaji wa msaada fulani hivi. Akamfikia na kisha kuganda kumtazama kabla ya kuanza kumsalimia. Habari yako? Yule kaka alinyanyua uso wake na kumtazama Mama Kevin. Ni salama tu, alijibu vile kwa mkato tu mwanaume huyu aliyekuwa na rafudhi ya Kiha, na huku alikuwa anamtazama Mama Kevin kusubiri lengo la kumwachia salamu hiyo ni lipi. Nimesikia kama ulikuwa unaniulizia mimi. Ni wewe? Ni wewe Mama Kevin? Aliuliza pale yule mwanaume, na huku alikuwa anamnyoshia kidole cha shahada Mama Kevin. Ndiyo, ni mimi. Wewe ni nani? Jamaa akaachia cheko dhaifu na huku alikuwa anauelekezea uso wake pembeni. Aliisha kusikitika kabla ya kurudisha uso wake kwa Mama Kevin. Nimeagizwa na mzee Bondoki. Ameniambia kwamba nirudi kwake nikiwa na wewe ukiwa hai ama nikiwa na maiti yako, lakini nisikose kurudi na wewe leo hii. Mama Kevin alishtuka sana na huku alikuwa anaanza kujirudisha nyuma, kwa sababu jamaa alivyokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza kwa staili ya kuyakodoa macho yake aliyokuwa mekundu kwelikweli, na ukichanganya na vumbi jekundu kwenye nywele zake ilitosha kabisa kumtia hofu Mama Kevin. Usiogope. Usiogope, nitakupatia tafsiri ya kauli yangu. Mama Kevin alitulia na huku bado alikuwa na hema juu juu tena kwa taabu mithili ya mgonjwa wa kifua kwenye nchi yenye baridi kali. Mwanaume yule akamsogelea na kisha kumfikia Mama Kevin. Kabla ya kuanza kuzungumza, akaruhusu macho yake kutazama huku na kule na kisha akayarudisha kwa Mama Kevin. Kuna mambo fulani hivi alikuelekeza na matokeo yake ni kwamba hayakwenda kama alivyokuelekeza. Kutofanya kama alivyokuelekeza kumepelekea kuzalisha kiumbe hatari kabisa kwa maisha yako na hata kwa mganga mwenyewe pia. Kwa leo kama ungeendelea kubaki nyumbani kwako, usingekuwa binadamu mwenye roho tena, bali ungekuwa ni kiumbe mwingine ambaye ungeweza kuwa hatari kwa maisha ya mzee Bondoki ama hata kwa maisha ya jamii yote kwa ujumla. Jamaa alinyamaza kidogo akiyaruhusu mate yake apenye kinywani mwake na huku alikuwa anamkodolea macho yake yenye rangi nyekundu Mama Kevin. Mama Kevin alisisimkwa na mwili, kijasho chembamba kilianza kumtoka pale pale. Jamaa akaendelea kuzungumza. Aliposema nikuchukua nikupelekea hata kama hautakuwa hai, ni kwa sababu tu kuacha mwili wako ukazikwa na binadamu, basi ungetengeneza balaa lingine ambalo kulitatua ingehitajika wachawi na waganga wote duniani washirikiane. Kwa hivyo kwa sababu nimekukuta hai, basi twende. Mama Kevin aliganda tu akiwa anamtazama mwanamume huyo, na huku alikuwa anafikiria ni vipi alitambua kwamba yeye alikuwa anapatikana pale hospitali, lakini alikumbuka kwamba kule kwa mzee Bondoki alipoenda siku ile alitoa utambulisho wake wote kwamba alikuwa anafanya kazi hospitali ya Maweni, na pia alijitambulisha majina yake yote aliyokuwa anajulikana pia pale hospitali. Akazishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza. Naomba basi nikabadilishe hizi sare, hakuna muda wa kupoteza. Ungefahamu kuna hatari gani iliyopo mbele yako, hata hizo nguo usingeziona umuhimu wake kabisa. Alizungumza pale ule jamaa na huku alikuwa anazipiga hatua kumpita Mama Kevin kuelekea nje. Mama Kevin aligeuka na kisha kumtazama tu. Sasa tunafanyaje? Akamtupia swali. Mimi nishamaliza kukupa maelekezo. Maamuzi ni yako mwenyewe. Kama utabaki hapo ni sawa. Mimi nitarudi tu kuchukua maiti yako. Mama Kevin hakupenda kabisa kufa, tena kufa kwa ustahili kama ile. Aligeuza shingo yake na kisha kutazama huku na kule kabla ya kuamua kuzipiga hatua kumkimbilia jamaa yule. Hakujali kabisa kama wagonjwa waliokuwa wameketi pembeni kwenye mabenchi ya mapumziko walikuwa wanamsikia. Alichojali kwa wakati ule ilikuwa ni kuona anaiokoa roho yake kutokea kwenye mauti. Akazidi kumkimbilia mwanaume huyu ambaye kwa hatua zake kubwa kubwa na za kwake zilionekana zilikuwa zinapelea mapozi yote pamoja na zile shongongo akazitupilia kule. Alichokuwa anajali yeye muda ule ilikuwa ni kuona hatima yake inaishia pema. Alishangaa sana kumuona yule jamaa akiwa analipita gari lake pale nje kwenye parking, ndipo alipiga kelele kumuita. We kaka, we kaka. Jamaa alisimama, aligeuka na huku uso wake alikuwa ameukunja kwa kuzinyanyua pua zake kwa juu. Mama Kevin alimfikia na huku alikuwa na hema juu juu. Gari yangu ni hii hapa, alizungumza vile Mama Kevin, na huku alikuwa anaonyesha kwa mkono uliokuwa umeshikilia ufunguo wa gari ile. Gari ya nini?
Si ndio ya kuondoka nayo ama unataka tukapande daladala? Daladala? Daladala ya nini sasa? Kwani tunaendaje sasa? Tunaenda kwa miguu au? Jamaa alisonya tu kabla ya kuanza kuzungumza. Acha dharau basi mama mdogo. Yaani mimi nipande gari mimi? Mimi kweli nipande gari? Labda itakuwa sio mimi Kilimunda kutokea Kakonko mimi. Alizungumza pale kisha aligeuka mbele na kuongoza njia kutoka kwenye geti hilo. Pana leo nimepatikana jamani. Yaani najuta kabisa mimi. Mama Kevin alizungumza vile na huku alikuwa anaamua kuzipiga hatua kumfuata jamaa huyo ambaye kichwani mwake alikuwa amempatia jina la Mlugaluga. Madam, mbona unaacha gari lako sasa? Mama Kevin alipokea swali hilo kutokea kwa mlinzi ambaye muda ule alikuwa anampita pale getini. Naomba niache kidogo. Alizungumza vile na huku alikuwa anaongoza hatua kumfuata yule jamaa tu. Mara yule jamaa akasimama ghafla. Alisimama na kumsubiri Mama Kevin amfikie. Alimfikia Mama Kevin. Jitahidi kuufunga huo mdomo wako tafadhali, Usizungumze chochote mpaka nitakapo idhini ya kufanya hivyo hapo baadaye. Sawa sawa? Sawa. Aligeuka na kisha kuendelea tu na safari. Mama Kevin naye aliendelea kumfuata tu. Yule jamaa alizidi kusonga mbele akiwapita wa mama ntilie pamoja na wauzaji wa vinywaji nje ya hospitalini pale. Alikuwa anaifuata barabara ya kuelekea Selemala. Alikuwa anaifuata barabara ya kuelekea Selemala kanisani Katubuka. Mama Kevin alizidi kumfuata nyuma nyuma tu na huku alikuwa anajiuliza safari hiyo ilikuwa ni hadi wapi. Bado alikuwa anaendelea kuchanja mbuga na safari hii alikuwa anatokea Mwanga sokoni. Walipofika pale Mwanga sokoni, yule jamaa alisimama. Mama Kevin naye mara baada ya kumfikia alisimama pia. Sogea ubavuni mwangu. Mama Kevin alimsogelea na kisha kusababisha wabanane kabisa mbavu. Watu waliokuwa wakipita karibu na eneo hilo walikuwa na washangaa tu wawili wale. Mama Kevin akajisikia aibu sana kutazamwa na watu wale, na ukizingatia kwamba yeye alikuwa ni nesi na alikuwa anafahamika pale. We mama, acha wenge wewe. Hebu tulia basi. Jamaa alimropokea vile mara baada ya kumuona alikuwa hana utulivu hivi. Mama Kevin akatulia. Leta mkono wako wa kushoto. Mama Kevin akampatia mkono wake wa kushoto na jamaa akaukamatia kwa mkono wake wa kuume. Nipatie na huo mwingine. Alipompatia akaukamatia kwa mkono wake wa kushoto. Sasa wakawa kama wanatazamana hivi. Fumba macho yako. Mama Kevin alifumba macho yake kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Chuchuma chini. Mama Kevin akatii amri hiyo iliyopokelewa na masikio yake pia. Alipata tabu kwenye kuchuchuma huko kwa sababu nguo ambayo alikuwa ameivaa ilikuwa ni fupi sana, ilimlazimisha abane miguu yake. Hivi sasa ni saa 9:10. Mara baada ya dakika 30 tutakuwa Kakonko. Jiandae kisaikolojia. Alizungumza vile jamaa yule na huku alikuwa anatazama saa yake kuukuu ya kimwekumweku ambayo alikuwa ameifunga katika mkono wake wa kushoto. Alikuwa anamwacha kwenye maswali mengi tu Mama Kevin ambaye kichwani mwake alikuwa anafahamu kwamba safari ya Kakonko kutokea pale ambapo alikuwepo ilikuwa ni masaa 5 mpaka 8 kulingana na kasi ya gari. Sasa kusikia kwamba baada ya nusu saa watakuwa wamefika, alibaki na maswali tu na kutia neno lolote, kwa sababu alikuwa ameshapewa onyo la kutokufumbua kinywa chake. Alibaki kimya tu akiwa anasubiri kwa hamu njia ambayo itatumika kumsafirisha safari ya masaa kibao kwa dakika 30 tu. Punde si punde ukazuka upepo mkali katika eneo hilo. Upepo ule ulisababisha vumbi kutawala. Vumbi hilo lilisababisha watu waliokuwepo katika eneo hilo wakishangaa tu Mama Kevin pamoja na ule jamaa kuanza kujikimbiza kutoka mahali pale. Mara baada ya dakika chache upepo ule ukakatika. Kukatika kwa upepo ule kulisababisha lile vumbi liache kutimka. Hali ya ushwari ikarejea kama ilivyo awali. Lakini cha ajabu ni kwamba si yule mwanaume wala Mama Kevin, wote hawakuonekana kabisa katika eneo hilo. Jamani, zilikuwa ni sauti za mshangao kwa watu wale ambao walikuwa wamerejea pale mara baada ya hali ya hewa kuwa shwari. Ndio maana mimi nasema hii nchi yetu hii aise basi tu, yani haiamini uchawi, lakini watumishi wake wote ni wachawi. Ona sasa yule mdada wa hospitali anawanga kweupe kabisa. Jamani, hii ni kiboko kabisa hii. Basi tukio hilo lilisababisha stori mbalimbali kuenea mahali hapo. Ilikuwa ni kama alivyokuwa ametabiri ule jamaa ambaye jina lake ni Karimunda, ambaye ni msaidizi wa kazi wa mganga mashuhuri kabisa katika eneo la Kakonko ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Bondoki. Saa 9:40 Karimunda mwenyewe akiwa na Mama Kevin waliibukia katika lango kuu la kuingilia stendi ya Kakonko pamoja na umaridadi aliyojizoeza Mama Kevin kujiweka. Lakini siku hiyo alichina kabisa. Kichwa chake kilichokuwa na nywele zilizokuwa zimefungwa kwa namna fulani hivi pasi na kuzisuka zilikuwa zimetawaliwa na vumbi jekundu kweli kweli.
Vumbi hilo halikuisha kwenye nywele peke yake, bali hata kobe zake na sige za usoni pia zilikuwa zimeroa vumbi kweli kweli. Miguu pamoja na nguo zake zile ambazo ni sare nyeupe za kule hospitali pia hazikuwa zimekwepa vumbi kama hilo. Alikuwa amejawa na vumbi kweli kweli. Nilikwambiaje? Kalimunda alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na huku alikuwa anamuonyesha saa yake ya mkononi Mama Kevin. Mama Kevin alipoangaza macho yake kwenye saa ile, alikutana na muda ule ambao ulikuwa umekadiriwa kabla ya safari. Ilikuwa ni saa 9:40. Aligandua uso wake kwenye ile saa na kugandisha uso wake kwa Kalimunda. Una vumbi kweli. Kalimunda aliacha tabasamu kabla ya kuzungumza kimafumbo hivi. Mbona kibanzi machoni mwangu tu? Mama Kevin alibaki kimya tu akishindwa kabisa kujibu kauli hiyo ambayo ilikuwa imetolewa kwa staili ya swali hivi. Kalimunda aliunyanyua mkono wake na kisha kuutua usoni mwa Mama Kevin, akalikomba vumbi na kisha kumuonyesha mikono yake iliyokuwa imetapakaa vumbi hilo. Alibaki tu akiwa na tabasamu wakati Mama Kevin alikuwa anahangaika kulikunguta vumbi hilo usoni mwake mara baada ya kutambua kwamba kumbe hata yeye alikuwa na vumbi jingi tu kama hilo. Hawezi kulimaliza lote. Twende, alizungumza vile na huku alikuwa anazipiga hatua kuifuatisha barabara kubwa iliyokuwa ikitoka stendini hapo. Mama Kevin akazianza hatua kumfuata Kalimunda. Njiani alikuwa anapishana na watu, lakini katu wale watu hawakuonyesha kabisa kumshangaa. Sio kwamba walikuwa hawamuoni, hapana, walikuwa wanamuona ni mtu wa kawaida tu, kwa sababu alikuwa akionekana sawa na wao tu. Wakazi wengi wa eneo hilo walikuwa ni wale wenye maisha ya chini, wengi kupaka mafuta katika ngozi za miili yao ilikuwa ni suala la ndoto. Kwa hivyo vumbi la eneo hilo liliweka makazi katika ngozi ya miili yao na kuwafanya waonekane wakiwa che kabisa muda wote. Hata mavazi yao pia yalikuwa yametawaliwa na vumbi kiasi cha kubadili rangi za asili za mavazi hayo. Kwa hivyo Mama Kevin kwa vile waliona kama ilikuwa ni kawaida sana kwao, na ndio maana walimpita pasi na kumshangaa mara baada ya kuachiana salamu. Safari iliendelea mpaka walipofika makazi ya nyumba za tope zilizokuwa zimejengwa kwa mtindo wa duara. Mama Kevin alipajua vyema mahali pale. Kwa mara ya kwanza kabisa alifika na marehemu Tabu mahali pale. Kidogo akajikuta akiwa na tabasamu jepesi kinywani mwake. Na baada ya mwendo wa hatua chache wakiwapita watu waliokuwa wakipatiwa dawa, wakazama katika moja kati ya kijumba mahali pale. Mama Kevin pia alitambua kijumba hicho kwamba ndio kile kile ambacho aliingia na Tabu kwa mara ya kwanza mara baada ya kufika mahali pale. Aliongeza tabasamu jingine zaidi. Kaa hapo, akaamrishwa vile akalie kigoda mara baada ya kuzama kwenye kijumba kile. Mama Kevin alitii, aliketi kwenye kigoda hicho na huku alikuwa anamtazama Kalimunda ambaye huyu alikuwa anaziendeleza hatua kusonga mbele kulipokuwa na pazia jekundu. Akalifikia pazia jekundu na kisha kulifunua. Mara baada ya kulifunua kulionekana na mlango mwingine ambao huu aliusukuma. Dakika chache baadaye alikuwa nje ya nyumba hiyo, upande ambao ulionyesha kwamba nyumba hiyo ilikuwa juu ya mlima mkubwa sana wa mawe. Bondoki wa Bonzoki, aliita vile kwa mbwembwe kweli kweli. Babu aliyekuwa amejifunga kaniki kiunoni kushukia chini akiwa ameketi kwenye kigoda akiwa ananyoa nywele zake za kichwa chake kwa kutumia wembe bila kutazama kwenye kioo. Aligeuza uso wake kutazama upande ambao alikuwa ameutumbua mgongo wake ambako ndiko sauti ile ilikuwa imetokea. Uso wa babu huo uliokuwa na jicho lenye chongo na ulikuwa umetawaliwa na makunyanzi kiasi cha kufanya uogopeshe, uligongana na uso wa Kalimunda aliyokuwa amesimama pale mlangoni. Sema Kalimu, mwali wako nimeshamleta. Safi. Ngoja niondoe shombo kichwani. Nakuja, alizungumza vile babu, na huku alikuwa anageuza uso wake mbele na kutazama makorongo ambayo haya yalikuwa yanafokesha maji muda ule. Akakipeleka kichwani kwake kiwembe kile ambacho kilikuwa vidoleni mwake na kuendeleza zoezi la utoaji wa nywele kichwani humo. Japokuwa hakuwa anajitazama, lakini alikuwa anajinyua kwa ustadi mkubwa sana bila hata kujikata. Na mara baada ya nusu saa baadaye alifanikiwa kuziondosha nywele zote kichwani humo na alibaki na kipara kilichokuwa na ngozi ambayo hii ilikuwa inatofautiana na rangi ya ngozi ya sehemu nyingine za mwili wake. Akazikusanya nywele zile na kisha kuzikamata mkononi mwake, akajiinua kutoka kwenye stuli ambayo alikuwa amekalia. Kama mmiliki wa nywele hizi alivyochuma, basi nywele hizi nazo pia zikawe chuma. Yoyote atakayetaka kuzitumia kwa manufaa yake ama nia mbaya, basi adondoke kama mpapai unavodondoka unapokatwa na panga. Akaziachia nywele hizo mara baada ya kumaliza kutamka maneno hayo. Mzee kadondoka kuelekea chini kule kwenye makorongo yenye maji. Akaachia tabasamu lililokuwa limefanya sura yake izidi kuwa mbaya zaidi. Aligeuka nyuma na kuyangaza macho yake kwenye mlango wa kuzamia ndani ya kilinge chake, na ghafla akapotea.
Akajikuta akiwa anatokea ndani ya kiringe chake kilichokuwa na makorokoro yake, na huku alikuwa tofauti na awali. Makonokono pamoja na irizi zilizokuwa zimetungwa kwenye kamba ndizo zilizokuwa zinamtofautisha na yule wa awali ambaye alikuwa kule nje kabla ya kupotea kwa kumzunguka mabegani pamoja na mgongoni mwake. Mama Kevin aliyebaki tu peke yake akiwa anakagua kagua chumba hicho kwa macho yake mara baada ya Kalimunda kuelekea nje, akajikuta akiwa anashtushwa na sauti iliyokuwa anazungumza kumkaribisha. Aliyatua macho yake kutazama kule ambako alikuwa ametokea sauti ile, ndipo alipokutana na Bonzoki akiwa ameketi mahali ambapo awali hakuwepo. Akajikuta akiwa anafarijika katika moyo wake, akaachia tabasamu mara baada ya kumuona. Alimkumbuka vizuri babu huyo ambaye kwa mara ya kwanza kabisa kumuona ilikuwa ni pale ambapo alikuwa ameletwa na marehemu Tabu, japokuwa alikuwa na utofauti wa nywele kichwani mwake, lakini hilo halikumfanya kabisa asimkumbuke babu huyo. Sasa hapa tatizo langu naamini kwamba linaenda kuisha kimya kimya kabisa kabla baba Kevin hajarejea. Nashukuru sana Mungu. Alikuwa anajiwazia vile mama Kevin na huku alikuwa anamtazama babu. Karibu sana mama Kevin kwa mara nyingine tena. Asante, alijibu vile mama Kevin na huku alikuwa anaachia tabasamu pana usoni mwake. Ehe. Vipi matokeo yapoje? Maana hujanipatia mrejesho wote wakati nilikwambia kwamba mara baada ya siku 3 ulete mrejesho. Haya, nimekufuata mimi sasa huko huko nyumbani. Vipi matokeo ya sihiri tuliyoifanya kwa mumeo? Mama Kevin akazishusha pumzi kwa nguvu. Alipepesa macho yake kidogo kabla ya kuyangaza pembeni. Alifunua kinywa chake na kuanza kuzungumza. Naomba unisamehe sana babu. Kwa kweli dawa mpaka leo hii bado sijaiona makali yake. Nakumbuka uliniambia kwamba atakuwa mtumwa wangu, lakini imekuwa ni tofauti. Uliniambia kwamba atanielezea makosa yake ambayo alikuwa anayafanya na kuomba msamaha kwa kupiga magoti. Lakini yote hayo sijayaona kabisa kutoka kwa mume wangu mganga. Ndio maana nikabaki kimya tu nikiwa najua labda dawa haijaanza kufanya kazi. Nilikuwa najiaminisha kwamba dawa sio chumvi, kwamba utaweka muda huo huo kwenye mboga na itaanza kufanya kazi muda huo huo. Bonzoki alitikisa kichwa chake kuonyesha kupingana na kauli hiyo. Alitikisa kichwa hicho kwa sekunde kadhaa kabla ya kukituliza. Aligandisha uso wake kumtazama mama Kevin kwa sekunde moja kabla ya kuanza kuzungumza. Na kuibia siri. Ndiyo mganga, alijibu vile mama Kevin, na huku kichwani mwake alikuwa anajiuliza ni siri ipi hiyo. Bonzoki aliacha tabasamu kabla ya kicheko. Alicheka cheko hilo lililokuwa limefuatiwa na kuachia kikohozi kizito, na wala hakulitema kohozi hilo, akalimmezea mbali. Ile dawa ambayo nilikupatia mumeo wala hakuipata hata kidogo. Mama Kevin akaonyesha mshangao usoni mwake. Umeshangaa eh? Mama Kevin akanyanyua uso wake juu kana kwamba alikuwa anafikiria jambo fulani hivi. Usipate tabu hata kufikiria kitu chochote kile. Kila kitu kipo pale, alizungumza vile mganga, na alikuwa anafuatiwa na kuunyanyua mkono wake wa kuume, akakielekeza kiganja cha mkono wake pale kwenye pazia la pale mlangoni. Mama Kevin akaelekeza macho yake kwenye pazia hilo, na huko mapigo yake ya moyo yalikuwa yanadunda taratibu taratibu. Mara pazia lile likaanza kuonyesha picha mjongeo, yani kama TV hivi. Mama Kevin alishangaa sana mara baada ya kujiona yeye pamoja na Tabu akionekana ndani ya pazia hilo. Walikuwa ndani ya chumba hicho hicho cha mganga. Aliendelea kuyakazia macho yake kwenye pazia hilo ambalo lilikuwa linaendelea kuonyesha matukio hayo tu. Ndani ya lile pazia, yani kwenye TV ya mganga, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Umeiona hii? Alikuwa akizungumza vile mganga Bondoki, na huku alikuwa anamuonyesha mama Kevin kizizi ambacho alikuwa ameshika kwa vidole vyake viwili vya mkono wake wa kuume. Ndio, mama Kevin alijibu vile, na huku alikuwa anatazama kwa umakini sana kizizi hicho. Sasa hiki hapa utaenda kukikaanga. Umenielewa hapo eh? Kufanyaje? Kukikaanga. Ehe. Haya, uliza swali kabla sijaendelea. Sasa nitakikaanga na mafuta haya haya ya kupikia ama? Bondoki aliachia kicheko na huku alikuwa anautoa mkono wake ule wenye kizizi chini. Alinyanyua uso wake na kisha kumtazama mama Kevin, na huku alikuwa anasitisha kicheko chake. Hapana, huendi kukaanga na mafuta ya aina yoyote ile zaidi ya mafuta yake yenyewe. Nyumbani si una chungu chekundu? Hapana. Basi inabidi ukinunua hicho chungu chekundu na kisha ukiweke juu ya moto wa mkaa. Kikipata joto tu utakiingiza hiki kizizi na kuanza kukikaanga kaanga, na huku utakuwa unakiamrisha kwa kuzungumza maneno yafuatayo. Mlipofanya kazi kama unavyofanyaga, bila kusahau kudumisha mapendo kwa atakaye kuingizia kinywani. Sijui unanielewa lakini?
Ndio babu, nakuelewa. Ehe, basi kizizi hiki kitakapobadilisha rangi yake na kuwa rangi nyekundu fulani hivi, kwanza utakisikia tu kinanukia fulani hivi, yani chenyewe utasikia kinaitaita hivi. Basi kiipue kutoka ndani ya chungu, na baada ya hapo nenda kukitwanga katika kinu chochote kile, lakini kidogo kio cha mpingo ndio itapendeza zaidi. Ukishamaliza kukitwanga mpaka unapata ule unga unga kabisa, uhifadhi kwenye karatasi nyeupe safi kabisa. Ukishaandaa chakula chako utachota kidogo tu na kisha utanyunyizia ndani ya chakula hicho. Haina haja ya kuendelea kunuiza tena unapoweka ule unga unga kwenye chakula, maana nia ni moja tu. Umeelewa? Ndiyo babu. Ila cha kuangalia hapa ni hicho chakula, hakikisha asile mtu mwingine yoyote zaidi ya yule ambaye unataka wewe akupende. Kinyume na hapo utazalisha balaa kubwa sana. Yaani hata mwanamke mwenzako asile, hata kwa bahati mbaya tu. Umenielewa mpaka hapo? Ndiyo babu, nimekuelewa. Na cha mwisho kabisa, kipindi hicho chakula akikila, jitahidi usiwepo ndani ya nyumba hiyo. Kama siku ya hauna sehemu ya kwenda, basi jitahidi hata uende kwa jirani tu, ili usiwepo mahali anapokulia hicho chakula. Sijui unaendelea kunielewa? Kwa hivyo inabidi nisiwepo kabisa ndani ya nyumba hiyo, ama naweza nikawa chumbani kipindi ya yuko dining anakula. Mimi nimesemaje hapo? Mama Kevin alibaki kimya tu. Eti binti, nimesemaje hapo? Aliuliza vile mganga, na huku alikuwa anauelekezea uso wake kwa Tabu. Tabu naye alibaki akiwa anacheka cheka mwenyewe tu. Mganga aliamua kuendelea kuzungumza mwenyewe. Nimesema kwamba hutakiwi kuwepo katika nyumba wakati hiki chakula anakula huyo mtu. Nini? Nyumba. Yaani kwenye nyumba hiyo ambayo mlengwa anakula hicho chakula, wewe hutakiwi kabisa kuwepo muda huo. Umenielewa? Hapo sasa nimekuelewa. Haya, uliza swali lolote. Mpaka hapa kwa kweli babu sina swali. Haya, kama hauna swali basi chukua kizizi hiki kifanyie kazi, na mara baada ya siku 3 kama sio siku ile ile basi majibu utayapata. Kweli babu, asilimia zote. Yaani dawa inaanza kufanya kazi pindi tu inapochanganywa na mate ya binadamu na kuimeza. Inasafiri haraka sana na kuingia kwenye moyo. Kwa hivyo babu, kuanzia leo mume wangu akila tu hii dawa hataweza kuchepuka tena. Yaani michepuko yote ataiona sumu. Mama Kevin akamtazama Tabu na huku alikuwa anaacha tabasamu. Tabu naye akalipokea tabasamu hilo na kujikuta wakiwa na tabasamu kwa pamoja tu. Basi lile pazia likaendelea kuonyesha mpaka Mama Kevin alipofika nyumbani kwake mara baada ya kuachana na Tabu. Usiku wa siku ile Mama Kevin hakulala kabisa. Alikuwa anaomba asubuhi ifike haraka kusudi afanikishe ile dawa yake. Alikuwa anageuka geuka kitandani hapo kutafuta usingizi, lakini usingizi uligoma kabisa usiku ule. Kila mara alikuwa anamtazama tu mumewe ambaye huyu alikuwa mbali kabisa usingizini. Alibaki akiwa anaachilia tabasamu na huku alikuwa anaomba kumkomesha muda mfupi ujao. Sasa umalaya wako wote unaenda kuisha asubuhi ikifika tu. Kuanzia kesho utakuwa ni mali yangu peke yangu, wala sitoshia na mtu mwingine yote ule. Alikuwa anajizungumzisha vile Mama Kevin akiwa anamkodolea macho mumewe ambaye huyu alikuwa usingizini na huku alikuwa anamchezea chezea ndevu zake. Saa 11 za alfajiri ilimkuta bado akiwa macho tu Mama Kevin. Akajitoa pale kitandani upesi, akaelekea mkoba wake na kisha kuingiza mkono wake. Alipoutoa ulikuwa umekamatia karatasi ile iliyokuwa na dawa ya mganga Bondoki. Akajiondoa mahali pale na dakika chache baadaye alionekana jikoni akiwa anaandaa chakula. Alikuwa anaandaa chakula maalum alichokuwa anapenda mumeo kwa ajili ya kumpatia mumeo huyo kifungua kinywa kabla hajaenda kazini. Alipohakikisha kwamba chakula kimeshawiva, alifungua kile kikaratasi na kumimina ule unga wa kizizi. Alichanganya vyema na huku alikuwa anajikuta furaha ikitawala katika moyo wake. Alitaka kuonja chumvi, lakini alisita mara baada ya kukumbuka kwamba dawa hiyo hakuwa anapaswa kupewa mtu mwingine yeyote ule. Kilipoiva alikipwa na kisha kukiweka ndani ya hotpot na kisha akaelekea kabatini na kukiweka sehemu ambayo alikuwa anahisi kabisa mtu mwingine asingeweza kabisa kukifikia. Mara baada ya hapo alienda kuandaa maziwa ya kijana wake Kevin ambaye mara zote ndiyo huwa ni chai yake kama mwenyewe ambavyo alikuwa anapenda kuiita. Alipomaliza akaitenga chai hiyo mezani na kuziandaa slices za mkate ambazo hizi alikuwa amezipaka samli na kuziweka ndani ya hotpot. Ngoja nimwekee na keki leo, maana huyu Kevin mwanangu huyu kwa keki ni balaa huyu. Alijisemea vile na huku alikuwa anazipiga hatua haraka haraka kulielekea jokofu. Akalifikia na kisha kufungua mlango wake. Alitoa keki na kisha kukata kipande na kisha akairejesha ile iliyobaki, na huku kipande kingine ambacho alikuwa amekikata kilikuwa mkononi mwake. Alifunga mlango ule wa jokofu na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea kule mezani akiwa na kipande kile mkononi mwake.
Alifika pale mezani na kisha kukiweka kibari hicho kwenye hotpot ile iliyokuwa na slices za mkate. Alifunika vyema pale mezani na kuelekea chumbani kwake. Muda ule tayari kulikuwa kumeshakucha, na kwa mujibu wa saa ya ukutani iliyokuwa ndani humo ilikuwa imeshatimu saa 12 za asubuhi. Aliingia bafuni na kujimwagia maji. Alipomaliza alitoka na kisha kumwamsha mumewe ambaye huyo alikuwa anakoroma kufa ili usingizi. Mr. Medad alifumbua macho yake mara baada ya kuamshwa. Vipi dia, leo hautaenda kazini mapema au? Saa ngapi kwani saizi? Aliuliza vile Mr. Medad huku akiwa pale kitandani amelala bado. Ni saa 12 hii. Saa 12? Aliuliza vile kwa mshangao, na huku alikuwa anajinyanyua kwa nguvu pale kitandani na kuketi kitako. Unasema kwamba ni saa 12 saizi? Ndio. Mbona hujaniamsha bwana muda wote? Alizungumza vile Mr. Medad na huku alikuwa anajisogeza pembeni ya kitanda na kuishusha miguu yake sakafuni. Mimi nilikuwa najua labda bado muda, alizungumza vile Mama Kevin, na huku alikuwa anaondoa taulo katika mwili wake na kujisogeza karibu na dressing table. Umezingua sana yani leo, alizungumza vile Mr. Medad, na huku tayari alikuwa ameshasimama sakafuni mara baada ya miguu yake kuitoa sakafuni hapo. Akajinyosha na huku alikuwa anaiacha bukta yake laini aliyovalia katika mwili wake ikituna kwa mbele. Akasindikiza kujinyosha huko kwa kuachia mwayo mrefu pia. Alianza kuzipiga hatua kuelekea bafuni na huku alikuwa analichukua taulo lake ambalo alikuwa ameliacha mkewe. Akazama bafuni kule. Mungu naomba ujalie sana jambo langu litimie jamani, alizungumza vile mkewe, na huku alikuwa anaendelea kujiremba haraka haraka pale kwenye dressing table. Alifanya haraka haraka ili kuepusha mumewe asimkute ndani humo. Yani akamaliza kujiandaa na kwenda kula, halafu yeye akiwa bado humo humo ndani. Kwa muda mchache alikuwa amefanikiwa kujilemba na kujiandaa mpaka Mr. Medad anarejea, alimkuta mke wake anamalizia kupandisha zipo juu ya gauni alilokuwa amevaa. Kwa kweli leo ni ajabu sana hii. Hii? Ni ajabu kweli kweli. Mr. Medad alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Mama Kevin akiwa amesimama katika mlango wa bafu. Vipi, mbona unanitumbulia macho hivyo? Mama Kevin akamuuliza vile swali mumewe, na huku alikuwa anatabasamu, na wakati ule alikuwa anachukua hereni zake tayari kwa kuzipachika katika masikio yake. Mke wangu, yani wewe huyo ndio unajiremba kabisa hivi kabla hata mimi sijamaliza kuoga leo? Sasa Yesu yupo njiani anakaribia kuja kwa kweli, alizungumza vile Mr. Medad akiwa anazipiga hatua. Kauli hiyo ilimwacha Mama Kevin hoi kwa kicheko tu. Nimechelewa mwenzako kwenda ofisini ndio maana. Hata kama umechelewa, yani sio kawaida yako kabisa wewe. Mama Kevin aliishia kutabasamu tu, na mpaka Mr. Medad anamfikia mkewe tayari alikuwa ameshakamilisha kujiandaa kwa kila kitu. Sasa mume wangu, Mama Kevin alizungumza vile na huku alikuwa anaitoa mikono yake mabegani mwa Mr. Medad mara baada ya kusimama mbele yake. Niambie mke wangu, alizungumza vile na huku alikuwa anatazama na usoni, wakajikuta wote wanacheka kwa pamoja tu. Sasa nini jamani? Mama Kevin alizungumza vile na huku alikuwa anamalizia kichoko chake kwa kuinamisha uso wake chini. Msikiliza mume wangu, alizungumza vile Mama Kevin na huku alikuwa anajitahidi kuwa serious kidogo. Bwana kusikiliza. Nimekuandalia chakula kizuri sana ambacho wewe unakipenda. Chakula gani hicho? Bwana, sikile chakula ambacho unakipenda kile. Unanitamanisha nikakione sasa hivi? No. Utakiona tu utakapokuwa unakila. Nimekiweka kabatini ndani ya hotpot lile dogo lile. Okay, sawa, twende basi tukale wote. Na mpenzi, mimi nimeshachelewa kazini. Ngoja niwahi kwenda kazini. Okay, sawa. Kwa hivyo mimi ndo naenda hivyo, alizungumza vile Mama Kevin, na huku alikuwa ananyakua mkoba wake ulio juu ya dressing table. Wakaachiana mabusu na kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango. Alimwacha mume wake akiwa anajiandaa tu. Mama Kevin alifungua mlango na kutoa kiwiliwili chake nje. Kabla ya kufunga aligeuka nyuma na kurudisha uso wake ndani humo. Bye mume wangu. Okay, bye. Usiache kula chakula unachokipenda mume wangu. Sawa mke wangu. Walimaliza maongezi hayo na kisha akajitoa pale mlangoni. Jamani, nimechelewa kweli da. Mama Kevin mara baada ya kutoa kauli hiyo kinywani mwake, alifunga mlango wa chumba ambacho alikuwa ametokea. Alifunga vizuri na kuweka sawa mkoba wake kwenye sehemu ya nyuma ya kiwiko cha mkono wake ambao alikuwa ameukunjia elo hivi. Alianza kuzipiga hatua za haraka haraka kuikata korido ndefu kuelekea upande wa sebuleni. Haraka hiyo ya mwendo wake ilisababisha maungo yake ya nyuma yatikisike kwa kujivuruga vuruga mithili ya mtu aliyekuwa amekusudia kufanya hivyo, na ukizingatia alikuwa kwenye gauni fupi la kitambaa.
Ndiyo kabisa, hatari ikawa imezidi hatari yenyewe. Alifanikiwa kufika sebuleni mara baada ya kutoka kule chumbani. Kevin, baba umeamka eh? Aliuliza vile na huku alikuwa anamwachia busu la shavuni kijana wake ambaye alikuwa amemkuta kwenye meza ya chakula. Alikuwa anakoroga maziwa kwenye kikombe. Inaonekana kwamba ilikuwa ni desturi yao, maana japo alikuwa anaonekana kuwa na haraka, lakini hakuwa amesahau kabisa jambo hilo. Salama tu mami, shikamoo. Kevin aliitikia vile salamu hiyo na huku alikuwa anageuka kumtazama mama yake huyo. Marahaba. Mama Kevin aliitikia vile salamu hiyo na huku alikuwa anajitoa pembeni ya kijana wake ambapo alikuwa ameamua kusimama, akaziendeleza hatua zake za haraka haraka kuelekea mlango wa kutokea ndani humo. Mama, Kevin alimuita vile mama yake na huku alikuwa anamtazama. Naam, niambie mwanangu, najua kwamba nimechelewa sana babangwe. Alizungumza vile mama Kevin huku akiwa anajigeuza kumtazama Kevin wakati mkono wake wa kuume ulikuwa umeshikilia kitasa cha mlangoni pale. Oh, okay sawa, baba yuko wapi? Nimemwacha chumbani anajiandaa. Hamtoki wote leo? Bia nimechelewa sana, alizungumza vile mama Kevin huku akiwa anageukia mlango tayari kwa kuvuta mlango. Sasa jamani, nini tena Kevin wangu wewe? Nimekwambia kwamba nimechelewa babangu kazini. Nilikuwa najua kwamba mtatoka wote ili kusudi mtumie gari moja, alizungumza vile Kevin na huku mikono yake aliipitisha nyuma ya kichwa chake na akavituliza kisogoni viganja ambavyo alikuwa amevishona kwa pamoja. Maana nilikuwa nataka gari niitumie. Utaitumia tu mwanangu, mimi nitamwita bodaboda niwaishe mara moja. Funguo ziko juu ya friji. Asante mama, aliitikia vile Kevin na huku alikuwa anaitoa mikono yake kule kisogoni. Alitengeneza ishara ya busu na kisha kumrudia mama yake. Mama Kevin aliacha tabasamu na kisha akafungua mlango na kusogea hatua kuelekea nje, lakini ghafla akarudi tena. Kuna kitu katika akili yake kilikuwa kiendi sawa sawa. Kevin akanyanyua uso wake na kisha kumtazama Kevin. Kile chakula pale kwenye hotpot ya bati kabatini ni cha baba eh? Kwa hivyo usijaribu kabisa kukila mwanangu mzuri eh? Kipo wapi hicho? Aliuliza vile Kevin na huku alikuwa anageuza shingo yake upande wa kabatini. Kile kule kabatini kule. Usile bwana, sawa. Dadi yuko anamalizia kuvaa kusudi ajali. Alizungumza vile na huku alikuwa anajitoa hapo mlangoni na kisha kuondoka zake. Aliufunga mlango. Hakika hilo lilikuwa ni kosa, japo mwenyewe alijua kabisa kwamba anajenga na kumbe alikuwa anabomoa. Kawaida ya binadamu yoyote, unapotaka kitu fulani ambacho akivunji sheria asikifanye, basi hakikisha umwambie. Ukimwambia tu ndo unamjengea njia ya kukifanya kwa kuhoji maswali kibao, na mwishowe kutaka kufahamu kwa nini nilikatazwa kufanya hivyo. Ndio hivyo pia ilivyokuwa kwa Kevin. Mara baada ya dakika moja kupita, Kevin akaguna tu na huku alikuwa anasogeza hotpot dogo lililokuwa mezani pale. Akalifunua, ndipo alipokutana na salaisi za mikate pamoja na keki, yani vitafuno ambavyo yeye alikuwa anavipenda sana kwa asubuhi. Akaachia tabasamu, akakinyakua kile kikombe chenye maziwa na kisha kukisogeza karibu na kinywa chake. Aliyavuta mafunda kadhaa na kwa sababu yalikuwa ni ya moto, akakirejesha tena kile kikombe mezani. Lakini kipindi anakata kipande cha keki ndani ya hotpot ile, kuna kitu kilimjia kichwani mwake. Hakikuwa kingine bali ilikuwa ni kuhusiana na kile ambacho alikuwa ameambiwa kuhusiana na hotpot ambalo lilikuwepo ndani ya kabati. Shauku ya kutaka kujua ni chakula gani ambacho alikuwa amewekewa baba yake ikaja. Akajinyanyua taratibu na kisha kusimama, akazianza hatua za taratibu kulielekea lile kabati. Akalifikia kabati hilo, akalifungua taratibu na kisha kulitoa lile hotpot. Mama Kevin kipindi ambapo alikuwa anatazama tukio hilo ndani ya ile pazia kule kwa mganga, akajikuta akiwa anatamani kumkataza Kevin asifanye vile, lakini alikuwa ameishia kuupata tu uchungu kwa sababu tayari hilo lilikuwa limeshatokea. Akalipakata lile hotpot kwenye mikono yake na kuanza kulifungua kwa uangalifu mkubwa. Aliyetoa macho na ukomati yake alikuwa anamjia mdomoni mara baada ya kukutana na chakula ambacho kilikuwa ndani ya hotpot hilo mara baada ya kulifungua. Koda deki. Mzee kweli anafaidia ni sio kwa msosi kama huu, alizungumza vile Kevin, na huku alikuwa anazamisha mkono wake na kuchota kiasi bila kuchelewa, akazamisha kinywani mwake, akalifunga hotpot hilo na kisha kurudisha kabatini haraka haraka. Kudadeki ane mama kwa kupika tu balaa. Ndio maana mzee atakagi kabisa atakuleta usigilie, alijisemea vile, na huku alikuwa anatafuna kile kilichomo kinywani mwake na kuzipiga hatua kurejea mezani. Alifika mezani na kisha kuketi. Mara akasikia babake alikuwa anatoka chumbani. Haujambo Kevin? Sauti ya kibezi iliyomstua kidogo ilipokelewa na masikio yake kutoka upande wake wa nyuma. Aligeuka upesi, Ndipo alipokutana na baba yake akiwa anazipiga hatua za haraka haraka, na huku alikuwa anafunga kifungo cha mkononi mwa shati jeupe ambalo alikuwa amelivaa. Sijambo baba, shikamoo. Marahaba, mimi natoka hapa, alizungumza vile na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea mlango. Na vipi chai baba? Ba, najua kabisa kwamba sitowahi, alizungumza vile na ukuta hali alikuwa ameshaufikia mlango. Akaufungua na kisha kutoka. Aliufunga mlango na kisha kuisha zake tu. Kwa vile ndo mmenisusia chakula mimi, eh? Ngoja sasa niwaonyeshe shughuli, alizungumza pale Kevin, na huku alikuwa anainuka kwa furaha. Akazipiga hatua na kulisogelea lile kabati. Alifungua na kisha kulitoa lile hotpot. Akalibeba na kurejea nalo mezani. Akalifungua na kisha kuanza kujisosomolea chakula ambacho kilikuwemo ndani yake. Mara akastuka na kuangaza macho yake mlangoni mara baada ya kusikia mlango unafunguliwa. Alikuwa ni baba yake. Aliganda akiwa anajizuia tu kutafuna kilichomo kinywani mwake, na huku alikuwa anajiongelesha mwenyewe. Msala huu. Lakini Mr. Medadi wala hakuwa anamtazama. Alipita moja kwa moja na kuelekea chumbani. Kevin alinyanyuka na kuzipiga hatua za haraka haraka kulielekea kabati akiwa amelikumbatia lile hotpot tu. Akalifikia na kisha kulirejesha hotpot ndani ya kabati na kisha akalifunga. Mara akazisikia kelele za viatu babake akiwa anarejea, na kumbe kule ndani alikuwa amerejea kwa sababu alikuwa amesahau simu yake. Kevin pale sebuleni alikimbia haraka haraka na kwenda kuketi alipoketi awali. Aliendelea kunywa tu maziwa yake mahali pale. Baba yake alifika pale na kisha kusimama karibu yake. Naona unajisosomolea tu hapa chakula hii, na unavyopenda keki meno yataoza, shauri yako wewe, alizungumza vile na huku alikuwa anaupeleka mkono wake ndani ya hotpot ile mezani na kutoka na kipande kimoja cha keki. Kevin alibaki akiwa anamtazama tu kwa macho ya pembeni. Mr. Medadi wala kukawia, akaziendeleza hatua kuelekea mlango na huku alikuwa anakibugia kile kipande cha keki kinywani mwake na huku alikuwa anaishia zake nje. Kevin akajikuta akiwa anacheka mwenyewe tu. Ama kweli penye miti mingi hapana wajenzi. Bibi mkubwa akajipinda kumwandalia mzee madikodiko kama haya, lakini yeye yuko busy tu na kudokoa keki ya kijana wake. Alijisemea vile huku akiwa anacheka na huku alikuwa anajiinua pale ambapo alikuwa ameketi. Basi alienda kabatini na kujitwisha mzigo ule wa msosi ndani ya hotpot. Alitulia nao chini na kuanza kujilia chakula kile chote. Mama Kevin alibaki tu akiwa anatazama hilo lililokuwa linaendelea kupitia kwenye ile pazia, na huko mikono yake alikuwa ameitwisha kichwani mwake, jasho linamtoka tu. Kevin alikula chakula chote mpaka alihakikisha kwamba kimeisha kabisa. Alijiegemeza kwenye kiti na huku alikuwa anapumua juu juu kutokana na shibe ambayo ilikuwa imemkamata. Mama Kevin alimtazama mganga Bondoki wakati lile likiwa linaendelea kuonyeshwa kwenye pazia hilo kule kwa mganga. Mganga, na maana kwamba kile chakula alikula Kevin? Mbona mume wangu aliniambia kwamba amekula yeye chakula? Kwani hiki unachokiona hukiamini au? Mama Kevin alionyesha kupagawa kabisa na huku alikuwa anazitoa pumzi zake juu juu mara baada ya kukiona kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye pazia kule kwa mganga. Aligeuza uso wake kutazama tena kwenye pazia. Angalia kwa makini mpaka mwisho, ndio uulize maswali ambayo nadhani majibu yake yote hapo. Mama Kevin akauweka umakini kutazama mle kwenye pazia ambamo kijana wake Kevin ndiye aliyekuwa anaonekana kwa muda ule akiwa ameegemea katika kiti na huku mkono wake wa kuume alikuwa ameushikisha tumboni akiwa na uparaza paraza hivi. Je, ni kitu gani kitaendelea? Kevin ni marehemu kwa sasa hivi, na sasa mzimu wake ndio unaomsumbua mama Kevin. Je, alifariki kwa namna gani? Na hiyo dawa ndiyo iliyozalisha sumu iliyopelekea afariki? Mimi na wewe hatujui. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Simulizi yetu inaitwa Nimekosea.